Mechi ni muhimu sana. Hii mechi ni muhimu sana.
ALLY CHOKY na marehemu Banza Stone walikuwa wanapeana vijembe, lakini vijembe ambavyo vilikuwa vinaendesha biashara ya dansi iweze kuamka sana. Unakumbuka ni kionjo gani ambacho ulimpiga bomu marehemu Banza Stone? Choki ashaikuwa kwenye mahusiano na mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta Asha Baraka. Kuna ukweli wote ambao kwenye hili?
Binadamu huwezi kuwazuia kuzungumza.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimekutana na nguli wa mziki wa dansi hapa nchini Tanzania, ALLY CHOKY. Kakaangu, habari yako?
Kama kawaida.
Zuka sana.
Nashukuru bwana.
Choki bwana hazeeki kabisa yani. Kila unavyomuona ni vile vile. Unajitunzaje?
Tushazeeka ndugu yangu.
Hujazeeka tu.
Umri unaenda. Umri.
Saizi miaka mingapi?
I say. Sasa tunakwenda kama 55 fulani hivi.
Unaificha hivi.
Hii ipo inakuja 55 fulani inakuja.
Mkali wa mziki wa dance hapa nchini Tanzania ALLY CHOKY, umechonga barabara kwa muda mrefu sana tangia kipindi kile watani wa jadi marehemu Banza Stone, ALLY CHOKY mlifanya mziki kuwa na chachu sana. Sasa hivi mpinzani wako ni nani?
Sasa hivi sina mpinzani, wapinzani wote wamezimika. Kama huyo mdogo wangu Muumini ndo hayupo na kama mji kahamia Mwanza. Sasa hivi nimebaki peke yangu, na vile vile isitoshe hivi juzi tu nimebidi nirudishe bendi yangu ya Extra Bongo. Sasa hivi ni Extra Bongo Next Level Baba Lao.
Extra Bongo Next Level Baba Lao. Kwa nini umetoka Twanga Pepeta?
Niliamua tu kukaa pembeni, na kuna mtoto wangu ambaye ni mtoto wangu wa pili kumzaa anaitwa Choki Junior. Yeye anaimba Bongo Flava na ni producer, lakini nikaona kwamba nimsimamie yeye, alafu na mimi mwenyewe nifanye mambo yangu mwenyewe nikiwa uhuru, sina commitment ya sehemu yoyote. Ila uzuri yule dogo kwa sababu yeye anajitambua, akaniambia baba, wewe hata pamoja utakuwa unanisimamia mimi, lakini vile vile na mimi nahitaji tusimame pamoja, tuwe na bendi yetu ya pamoja. So, unajua watoto wanavyokuwa na akili kubwa sana. Kwa hiyo ndio niko naye na tumerudisha bendi yetu, yeye kama mkurugenzi, mimi kama mwenyekiti niko pale, basi tunafanya mambo.
Na bendi ina wanamuziki wangapi? Na wanamuziki wenye majina ni wangapi?
Bendi na wanamuziki sasa hivi 15. Lakini wanamuziki wenye majina tuko mimi, yuko Bob Kisa, yuko na Robert Yega Katapila.
Noma sana. Na mara ya kwanza ulikuwa na Extra Bongo na umefanya muziki kwa muda mrefu, lakini ikaja ikakata. Nini ilikuwa sababu?
Sababu ile ni biashara kama biashara zingine. Unaweza kufanya biashara ukaamua siku uachane nayo upumzike kwanza, uende kwenye biashara zingine, au uende labda kutegemea labda kupata riziki sehemu nyingine, alafu baadaye unaweza ukarudisha. Kwa sababu nikiua Extra Bongo sio kwamba nimeiua moja kwa moja, makaratasi yangu yanakuwa yapo ndani tu, nimeyafungia. Basi muda si mrefu au muda wowote ninapojisikia niko kidogo niko vizuri, nairudisha kama kawaida, kama ilivyo sasa hivi.
Watu wengi wanasema kwamba ALLY CHOKY aende aendapo, lakini lazima atarudi Twanga Pepeta, na wengine wanaenda mbali kabisa. ALLY CHOKY ashaikuwa kwenye mahusiano na mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta Asha Baraka. Kuna ukweli wote ambao kwenye hili?
Binadamu huwezi kuwazuia kuzungumza.
Wewe ushawahi kulisikia?
Nishawahi kulisikia, na hata kuna baadhi ya watu washaniuliza, lakini yule mama kifupi mimi namheshimu, namheshimu, namheshimu kama dada yangu au kama tuseme labda shangazi yangu ninavyomheshimu. Sijawahi kumtania au sijawahi kumzungumzia neno lolote la kimapenzi au maneno lolote la kimahaba au neno lolote la nini, sijawahi hata siku moja. Yeye sema tunapendana kuhusiana kazi tu. Kazi, yani ananipenda kwa utendaji wa kazi na jinsi ya tungo zangu zinavyokwenda.
Hiyo ni Asha Baraka na ALLY CHOKY.
Lakini hiyo ilishapelekea mpaka hata wakati ule mume wake kuhisi labda kama mimi nina mahusiano naye, kwa sababu alikuwa yani full time yeye lazima anitaje mimi. Kwa sababu gani? Anaangalia mtu ambaye anayemuingizia kipato na mtu ambaye anayefanya kazi zaidi ya, yani ile kazi anayohitaji yeye. Kipindi kile yuko mkurugenzi mtendaji, sasa hivi ni mwenyekiti wa Twanga Pepeta, mkurugenzi ni Luiza Mbutu. Kwa hiyo vitu kama vile binadamu huwezi kuwazuia kuhisi kile kitu anachokihisi, na kila mtu amezaliwa kuzungumza, basi anazungumza tu vile anavyotaka.
Kwa hiyo mume wa Asha Baraka ashai kupata wivu juu ya ALLY CHOKY kutajwa sana na Asha Baraka.
Kipindi hicho wakati tena mume wake ni rafiki yangu sana, anaitwa Hamisi Bwela wakati ule.
Hawajaachana na Hamisi Bwela. Alikuwa anahisi labda kama huyu anavyomtaja taja hivi hivi. Si unajua hata wewe hapo ulipo ukimkuta rafiki yako sebuleni amekaa afu wewe haupo umeenda kazini, lazima utakuwa na mawazo fulani. Kwa hiyo vitu kama vile vipo kwa binadamu.
Kwa hiyo Choki ulikuwa unaenda mpaka sebleni na mwamba alikuwa anakukuta.
Hapana, yani nakutolea mfano. Yaani kiasi kwamba mtu unaweza kumkuta rafiki yako yuko sebuleni ukasema kwamba huyu nahisi hivi, kumbe mwenzako sipo, labda anakusubiri wewe tu urudi. Kwa hiyo yule bwana alikuwa amehisi vitu hivyo kwa sababu Asha alikuwa ananitaja kikazi, ile kunitaja taja kikazi, akaona hapa labda kuna kitu, lakini hakuna kitu. Kiufupi ni kwamba yule mama namheshimu mpaka leo hii namheshimu.
Sawa, tunafahamu kwamba mziki wa dansi ni mziki ambao ulichonga barabara kubwa sana na ulichukua nafasi kubwa sana. Lakini kuondoka kwa hayati Banza Stone, na wewe ndio ulikuwa kama Simba na Yanga yenu, kwa maana akitoa kitu na wewe unaweka kitu, akiingia na kionjo hichi na wewe kuja na hichi. Kukosekana kwake kwa muda mrefu sasa kwenye game kunaonyesha kwamba ALLY Choki kama kabuteka hivi. Kuna ukweli wote?
Hamna, sijabweteka, sema tu kikubwa zaidi ni kwamba hii miziki inaenda kwa generation. Generation yetu sisi tulikuwa tunawatengeneza watu vile vile. Wale watu tuliowatengeneza inahitajika wale watu kile kijiti chetu sisi tuwakabidhi wao na wao waweze kutubeba sisi. Kwa sababu sisi tuliweza kuwabeba labda Sikinde Msondo kipindi kile ambapo wao walikuja wakapanda, wakawa na chati kubwa sana kutokana na nini na vile vitu vya kisasa vilivyokuwa wanavifanya kupitia kwetu sisi. Kwa hiyo na sisi vile vile tunahitaji tupate vijana ambao watakaoshika lile jukumu la Choki, Banza na Muumini waweze kushindana. Lakini unakuta vijana wa sasa hivi wao wamekalia tu mdomo, wamekalia tu mapombe, wamekalia tu kukesha sehemu mbalimbali, hawaangalii kama hivi ya interview hawezi kufanya. Ukimwita hapa sasa hizi kijana ambaye generation ambayo ya sasa hivi ambao wao wenyewe wanajiita kwamba ni vizazi vya sasa hivi vya dance, ukimwita kwenye interview unakuta kazima simu. Ukimwita hivi sasa unavyofikiria atapata vipi ile cloud ya watu wa kuweza kumpenda? Wanapendana huko kwenye majukwaa, lakini huwezi kukuta mtu sifa yake inakuwa kubwa kuliko kama zile sisi tulizozifanya, nguvu tulioitumia kubwa, ambapo yani unakuwa na heshima ya kila sehemu. Unakuwa na heshima ya mfano Global kama hivi nimekutana na wewe tutafanya interview vizuri, lakini mtu mwingine hapa angeelewa, mimi bana sina muda bwana, ngoja niondoke bwana. Umeelewa? Sasa yeye malingo fulani, yani kwamba anajiona tayari mwanamuziki.
Yani malingo.
Na vijana hao sasa hivi wamekuwa hivyo kwa sababu wameukuta muziki upo katika upande wa kipesa zaidi kuliko kutafuta majina. Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tumetafuta zaidi majina kuliko pesa. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi watu wanatuheshimu na tunajenga heshima kwa baadhi ya watu.
ALLY Choki ni mmoja kati ya wanamuziki ambao amejenga heshima kubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa dansi, mpaka ikapelekea simu zinaingia tu kukuwa na simu za Choki au sio bana, lakini pia baadaye au sio bana kuwa na viatu vya ALLY Choki. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na wasanii wa sasa hivi?
Wasanii wa sasa hivi ndio hivyo, inatakiwa ubunifu, kwa sababu sasa hivi unakuta radio tofauti na zamani. Radio sasa hivi nyingi, unakuta sasa hivi TV nyingi sana. Unakuta yani hata kama yeye akitoa wimbo anapata nguvu kubwa sana ya kuweza kuipromote ile nyimbo yake. Lakini sasa kipindi kile ukivaa kitu, mfano Reisi alivaa sketi zile zikawa zinaitwa Reisi. Tuna bana wanaenda dukani bana nataka sketi ya Reisi. Mashati yale mfano Mabahama, Bushoke, hivyo, yani vitu hivyo. Ina maana kwamba wewe tayari kuna legacy fulani ukiitengeneza watu wanaiangalia na wanataka na wao wawe kama vile. Kwa hiyo ina maana kwamba upande wetu na sisi hao vijana wetu wafuate nyayo hizo, wafanye bidii, wafanye ili mradi tu kitu chake na yeye kiitwe jina lake.
ALLY Choki huwezi kumkuta bila kofia kichwani, huwa anaficha nini?
Hamna, ni mazoea tu, lakini nikiachia nywele ni kijana tu kama vijana wengine. Tunaona?
Mwamba huyo hapa.
Kijana kama kijana wengine, tena nywele zangu za kisasa kabisa kama watu wengine. Uongo?
Kweli.
Unanionaje?
Imo.
Basi kofia ni mazoea tu. Yaani mazoea ya kawaida tu, ambapo mimi saa nyingine hata stejini naacha kofia, lakini nikiacha kofia wengi wanaweza kanipita kafikiri labda sio ALLY Choki.
Tungo za ALLY Choki mara nyingi huwa zina ukweli ndani yake. Kama mfano mtaa wa ngapi?
Kwanza.
Mtaa wa kwanza. Ulitunga kuhusiana na nini? Ulitokea kitu gani?
Hapana, mtaa wa kwanza mimi nilitunga kulingana na rafiki yangu mmoja alifanyiwa vitu ambavyo sivyo. Walikuja kumsearch nyumbani kwake, walikuja kufanya hivyo, akawa anamuhisi ana madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi anafanya biashara ya madawa ya kulevya, alimuhisi hivyo. Mimi nikaja nikaitengeneza ile, nikaitengeneza tofauti. Lakini ilikuwa inamhusu ni yeye. Ni rafiki yangu ambaye alikwenda pale akapigwa search sana hivi na hivi na hivi.
Nikamwambia bana, hiyo sio tatizo, nitakutengenezea wimbo unaitwa Mtaa wa Kwanza. Kwa hiyo nikamtengenezea ule wimbo, kweli alipousikia akasema bana, ujumbe umefika. Kwa hiyo unawezekana kwa kuna wimbo unaotengeneza unakuhusu wewe au unamhusu mtu mwingine, lakini unaupitisha kwa watu fulani ili imguse kila mtu. Umeelewa? Usimguse tu yule mtu moja kwa moja. Inawezekana wimbo hata usipigwe, lakini ukiugusa kwa watu hiyo inakuwa ni vizuri.
Zamani ALLY CHOKY na marehemu Banza Stone walikuwa wanapeana vijembe, lakini vijembe ambavyo vilikuwa vinaendesha biashara ya dansi iweze kuamka sana. Unakumbuka ni kionjo gani ambacho ulimpiga bomu marehemu Banza Stone?
Vionjo vilikuwa vingi sana ambavyo nilikuwa nampiga, lakini mimi sasa nilikuwa natumia kumpiga kwa njia kama vile unaenda Kariakoo afu unazunguka hivi, upiti moja kwa moja ni Kariakoo. Lakini sasa yeye alikuwa anaenda moja kwa moja straight, yani vinalenga.
Kipi ambacho kilikuumiza wewe kutoka kwa Banza?
Kipi? Sana sana hakuna. Mimi nilikuwa naona kama anazidi kunipa chati tu. Yaani unajua kuna vijembe ambavyo mtu ukimpiga unazidi kumpa chati. Alafu kuna kijembe ambacho mtu ukimpiga kinamuumiza kwenye nafsi yake.
Kwenye starehe kijiko kimataje,
Sasa hiyo ni chati hiyo, tayari kanipandisha chati. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka waone kwamba kwenye starehe kweli kijiko kimeingiaje. Watu walikuwa wanatafuta hata ile video ya kile kijiko kilifika fikaje pale kwenye starehe. Lakini mzee wa farasi sijui farasi kamdondosha, ile yote ni chati.
mara oh, mzee wa farasi alidondosha kwenye farasi,
Farasi hajanidondosha, sema nilianguka kulingana na nini? Yule farasi wakati akiwa mapumzikoni pale nje kabla show haijaanza, alifunguliwa kiti. Kile kiti huwa kinafunguliwa. Kikishafunguliwa kile kiti, huwa baadaye kama kuna tukio lolote anavalishwa kile kiti alafu kinafungwa. Sasa bahati mbaya wakati wa haraka haraka tunaenda stejini, kile kiti hakijafungwa, alikipachika tu pap. Mimi nikakaa pale juu, akawa anamuendesha yule farasi na mimi niko juu. Tulipofika stejini, jamaa mmoja kwa ushabiki wake akataka kupita uvunguni mwa yule farasi na akashalewa mapombe yake, na mimi hapa ngoja nipite hapa uvunguni niache history. Ile farasi akamuona, akabana miguu afu akafanya pap, akajitingisha kidogo. Kile kiti kikateleza na mimi nikafuata juu. Kwa hiyo ndio hiyo.
Choki chali,
Sio chali, yani nilienda kama vile na slide tu fulani hivi. Alafu nikakaa juu ya kile kiti.
ulitulia kidogo chini.
Nilitulia kama dakika 2-3 hivi, lakini baadaye nikainuka nikaenda stejini, wale wakawa wanadili na yule jamaa alimpandisha vile farasi.
Twanga Pepeta na Toti, wapinzani wa jadi, au sio bana? Moja kati ya nyimbo ya Twanga Pepeta anakuambia ayo miguru baja miguru baja.
Haiwezi.
Hii ilikuwa mnampiga nani?
Miguru baja hiyo, hizo zote ni moja wapo ya vionjo ambavyo vipo ndani yake, unawapiga watu kisilence.
Ilikuwa mna ukwaji ndani yake.
Yani kama ni Urusi vile inavyopiga mabomu yake taratibu taratibu sehemu ambazo nyeti nyeti zile. Umeona? Hiyo zinaitwa bomu za nuclear, zinazipiga kisirisiri.
Wewe una mambo mengi sana kuongea, na mimi nitakutafuta kwenye Mpaka Home tupige mastori mengi sana. Lakini nielezee kuhusiana na bendi yako kuirudisha tena. Watu wategemee nini kuelekea Christmas na mwaka mpya?
Ya sasa hivi uzuri, namshukuru Mungu, watu wameipokea vizuri sana. Extra Bongo, Next Level, Baba Lao wamepokea vizuri Christmas hii. Leo napiga Meridian pale Kinondoni. Juma tarehe 25 napiga Tabata Hoteli, na tarehe 26 nitakuwa Kilosa. Nikiendelea tarehe 28 nitakuwa Dodoma Royal Village pale Ngalawa. Tarehe 30 na 31 nitakuwa Bukoba Sky. Tarehe 1 nitakuwa narudi Dar.
Nyimbo yako nzuri ambayo hata wewe mwenyewe huwa unaipenda kabisa, hiyo ya Twanga Pepeta, hiyo ya Extra Bongo, hebu ifanye akapela hapo.
Ambayo wanaipenda nyimbo zangu nyingi, mimi zote nazipenda. Sema tu labda nikufanyia akapela nyimbo ambayo watu itawakumbusha labda na nini. Nitawafanyia akapela wimbo mpya ambao hivi sasa tunakaribia kuutoa, wimbo ambao unaitwa Penalty ya Mwisho, ambayo ya Extra Bongo Next Level. Wimbo ambao nawakumbusha ni jirani, mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana. Oh, haina maana. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana. Oh, haina maana kunyimana. Sisi sote ni majirani, haina maana. Hiyo Penalty ya Mwisho wanasema Hii mechi ni muhimu sana, hii mechi ni muhimu sana, ili tutoke kitaifa.
Noma sana.
Penati ya mwisho ni muhimu sana, ili twende kimataifa, na inshallah tutashinda. Penati ya mwisho alichokipiga baba, tukikosa itakula kwetu we.
Extra Bongo next level, baba lao imerudi, na huyu ndio mwamba mkali wa dansi hapa nchini Tanzania, ALLY CHOKY. Au sio bana, mwamba wa muda wote. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume maganda miwa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kati tunamwagilia tofali.